Kwenye nyimbo yangu Vifutundu niliimba, mjumbe ulinambia nikabisha katukatu, katika hii dunia wengine majini watu. Mjumbe mwenyewe ananiambia kuna wengine majini watu. Mjumbe, unajua mjumbe ni mtu sio mtu mzuri. Akikwambia jambo litakutokea. Mimi yenyewe tayari kwa imani dini yangu tu siri. Wakurupuka, waenda zako tu pale na ndevu kama unagombea utume. Wewe tulia. Hizi shughuli ni za siasa.
Yo bana, unaambiwa maisha yakupi kile ambacho wewe unakitaka, maisha yanakupa kile ambacho wewe unakitafuta. So usikate tamaa mwanangu, ambaye una haso kila siku, pambana mpaka maisha yakupe kile ambacho wewe unakitafuta. Mimi ni jirani yako Nick Tozi. Leo ni siku nyingine tunakutana tena. Mtu ambaye anafanya muda huu unaonekana vizuri kabisa ni Danson TK. Share naye kupitia Instagram yake, ukimfollow mambo yanakuwa pango mzima. Sasa leo wanangu, tumepata nafasi ya kukutana na AT. Najua jina sio geni, mshamzoea kwenye muziki ule ambao yeye anafanya. Tapiga naye story mbili tatu kuhusiana na muziki na maisha yake ambayo anaishi sasa hivi, au sio? Bana AT, mambo ni aje brother?
Shwari.
Bwana AT, ndugu yangu unenepi, una hela nasikia, lakini unenepi ndugu yangu, vipi?
Kuna nepa ni jadi tu ya watu. Najua mwingine anaweza kuwa hana hela lakini akaa kibonge. Wengine wananepa kwa sababu ya matatizo, mwingine ana mafigo yanamsumbua, anakuta anakuwa kibonge. Lakini mimi ni jadi yetu, yani kwetu sijaona mtu ambaye ndani ya familia yetu ni kibonge.
Siri ya nitajie au niambie sifa mbili au tatu za mwanaume mwembamba ni zipi?
Ya kwanza huwa anaweza kazi zote. Halafu la pili anakuwa yuko tofauti na magonjwa, halafu la tatu huwa ni mpambanaji sana. Yeah.
Okay, wao watu wembamba nadhani mmesikia sifa zenu hizo. Sasa eti wewe ni msanii kutoka Zanzibar of course, unalijua hilo. Nasikia bwana watu wanaume wa Zanzibar wanapenda sana kula urojo, vitu fulani vitamu vitamu. Hebu nipe sifa tatu tena za wanaume wa Zanzibar kwanza.
Wanaume wa Zanzibari mara nyingi sana wanakuwa wanajituma kwenye hii sifa ya kiume, sawa. Alafu jingine ni watu ambao wanapenda kupambana, hawakubali kushindwa. Hata kama anaona kwamba hapa mimi tayari nimeshindwa, lakini hakubali kushindwa mpaka ahakikishe kabisa aidha yupo duniani au hayupo, lakini lazima apambane. Lingine ni watu ambao wanapenda sana maendeleo ya wake zao. Yeah.
Maendeleo ya wake zao kwenye sekta gani sasa?
Kuwafanya wanawake wawe huru, lakini wawe ni ambao wana mafanikio kupitia wao wanaume, kwa sababu sisi tunaamini kwamba mwanamke ni maendeleo na mwanamke ni kitu kikubwa cha thamani sana. Kwa hiyo lazima ukitengenezea mazingira ya kuwa na furaha ili na wewe uweze kuwa na furaha zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tunaonekana sokoni, tunaweza ukatukuta sometimes tunaweka kibao cha mbuzi unakuna nazi. Yaani kumtengenezea tu mwanamke furaha na kumfanya kwenye dunia ajisikie kwamba kuna mtu maalum yupo kwa ajili yangu.
Kwa hiyo kuniambia eti wewe unamsaidiaga mkeo kwenye kukuna nazi, kumenya nyanya na vitu kama hivyo?
Kwangu ni vitu vya kawaida tu. Vyote, yani kufua, kukuna nazi, kumpikia, ni vitu vya kawaida. Mke wangu kazi yake kumwangalia dogo, amekula, anataka kulala, lakini masuala ya kufua nguo za mtoto, za mke wangu, zote tena za nje, za ndani, ni mimi mwenyewe, kwa sababu sioni kama kuna tatizo, ni mahaba.
Hajawahi kutokea mke wako akakukera kwa kitu chochote kile ukamnasa kibao kwa bahati mbaya alafu ukajutia?
Siwezi. Kwanza mimi mke wangu hata akinikera, katika maisha yangu yote nimekaa na mke wangu aliniudhi mara moja, na kuniudhi yenyewe sio kosa ambalo miongoni mwa makosa. Sawa? Lakini tu sikuwa nimependa kwamba niliweka mayai, baada ya kuweka mayai nikamwambia, yani sikumpa taarifa nini nataka kuja kufanya. Nikakuta kwamba yeye amekaanga, afu mimi nilikuwa na mpango mwingine wa kumtengenezea chakula yeye kama surprise. Kwa hiyo kaka niudhi kwamba kwa nini ametumia kitu alafu hakuuliza. Lakini siwezi nikampiga hata azidishe chumvi, mfano bahati mbaya tokeze siku anaingia jikoni anapika, azidishe chumvi. Siwezi kwamba nikamkaribia, kupika gani sina nini, hamna, ni vitu vya kawaida. Ni hivyo tu, hamna kitu kingine ambacho nimekozana naye mpaka leo. Yeah.
Eti unataka kuniambia kuwa mapenzi hayajazaliwa Tanga kama ambavyo watu wanasema, mapenzi yamezaliwa Zanzibar huko ambako umetokea, kwa sababu unaongea vitu vizuri sana. Yaani kama ni kweli unavifanya kwa mke wako basi unahitaji hongera kubwa sana. Sasa tubakie hapa kwa wanawake. We ni mume, una familia, una mtoto na unasema haujawahi kumpiga mke wako japo amewahi kufanya kosa.
Mwanaume asili yake wewe unajua aliumbwa kutokana na nini? Hebu nisaidie, aliumbwa kutokana na nini? Nisaidie.
Mimi ndo nakusikiliza wewe sasa.
Wanasema mwanaume aliumbwa kutokana na udongo. Sawa? Baada ya kuumbwa mwanaume ndo akatoka mwanamke. Kwa hiyo baada ya kuumbwa Adamu, kwa hiyo Eva alitoka kwa Adamu, manake Adamu tayari akishakuwa ni binadamu. Kwa hiyo Adamu kama akatoka kwa udongo, manake mimi na wewe vikombe na sahani za kaure ndo ndugu zetu. Ndio maana mwanaume ukimpakulia chakula kwenye kitu cha plastiki huwa anakasirika sana, anaona kama umemdharau. Anataka umweke kwenye sahani ya udongo sababu ni kaka yake. Sijui umenielewa? Kwa hiyo Adamu alitoka kwa udongo, lakini Eva alitoka baada ya Adamu kuumbwa akishakuwa binadamu. Binadamu wa kwanza ndo akamtoa yani binadamu. Kwa hiyo Hawa ama Eva alitoka kwa Adamu akiwa ni tayari binadamu, ila Adamu yeye alitoka kwa udongo. Kwa hiyo hapo tu kwamba unajua mwanamke ametokana na binadamu. Sijui umeelewa? Yaani psychology tu natumia. Ni hivyo tu.
Wa ndugu zangu mnamuelewa AT, maana kazunguka kazunguka huku na huku, mimi simuelewi, ananiacha kama namuelewa afu ananikataa. Basi isiwe kesi. Okay, tuachane na sasa, turudi kwenye muziki ambao AT tumekufahamu kupitia huko, au sio? Wewe unatokea Zanzibar na muziki wako of course umeanzia kule.
Yeah. Muziki wangu umeanzia Zanzibar. Huku Dar es Salaam bara mimi nilikuja ndo kuendeleza mafanikio ya muziki. Najua tumekuwa tumepambana sana Zanzibar. Sisi ndo wasanii wale wa kwanza kwanza Zanzibar tunaanza toka muziki, tunaonekana kwamba hatuna akili mpaka tukawa tunapata mashangwe, mpaka ikawa kama South Africa ukija huwezi kumfunika Mzanzibari, utafunikwa wewe urudi nyumbani. Kwa hiyo ipo hivyo.
Unadhani ni sawa kwa watu ambao wanamcompare au wanamlinganisha Diamond na wasanii wengine wa hapa Tanzania? Mfano tunaona hivi karibuni wanampambanisha na ALIKIBA, tunaona kaja Harmonize wanampambanisha naye. Unadhani hiyo ni sawa?
Mimi nafikiri kuna namna ambao watu wanakuwa wanakosea sana, na mara nyingi sana kwenye mambo ndo kuwaga kunaleta chuki za kijinga jinga. Mimi waga pia waga mmoja mtu ambaye sipendi. Sijui umeelewa. Unaweza labda uwalinganishe kwa kula kwamba huyu hali sana, huyu anakula. Kila mmoja na testi yake. Cha msingi wewe usiwalinganishe, walinganie. Wewe unawalinganisha, wewe usiwalinganishe, walinganie. Wafanikiwe, waende mbele zaidi. Wewe unalinganisha sana kusaidia nini? Wewe umekaa ALIKIBA na Diamond nani mkali? Kwani wao wamekuwa mbwa hao? Kuna mmoja nani anang'ata pale? Wewe walinganie waweze kufika mbali. Mwisho wa siku juzi hapa imetokezea tunzo, watu hawajaenda Tanzania, Diamond hakuwepo. Watu wanaanza kumlalamikia, ah brother, mbona tunzo sasa hivi hamna? Sasa nyinyi mnamlinganisha badala ya kumlingania, naenda kufanya nini sasa? Muda mwingine inabidi watu waache chuki. Anapokosea inabidi aambiwe. Hata mimi nikikosea wanaambie. Akikosea Kiba mnamwambia, akikosea Konde Boy mnamwambia. Lakini anapopatia mnampigia makofi kwamba kapatia, kwa sababu the end of the day wale wote ni Watanzania. Hizi timu AT, timu Diamond, sijui timu Konde Boy, sijui timu Barnaba, hizi timu zote wenyewe ni Watanzania. Tukiweka taifa mbele, kuna mahali tutafika. Sisi tunakuwaga tunafeli. Yani unajua tuna ule udhaifu kwamba mimi niko kwa Diamond siwezi kumsupport AT, mimi niko kwa ALIKIBA siwezi kumsupport Barnaba. Umeelewa? Kwenye jambo la taifa inabidi wewe kama taifa tunashindana, mnawashindanisha kibiashara, sio kichuki. Sijui umeelewa? Mnawapambania. Yaani kwamba bwana tunawalingania hawa watu waweze kufika sehemu fulani. Sio mnashindanisha hivi. Sasa mnashindanisha watu wawili, mnashindanisha sasa mnashindana nini sasa? Kama unataka kushindanisha, subiri watu wote wafanye vizuri kama wao watu 20, 40, alafu sasa haya washindanisheni wote. Sasa watu wawili mnakuwa mnashindana nini? Kwani ni timu kama Simba na Yanga?
Okay, we AT ulikuwa karibu sana na ALIKIBA muda fulani. Hivi ule karibu bado upo?
Mimi na Ali ni tupo karibu, lakini sio kama watu wanavyofikiria. Sisi tupo kama family, lakini muda mwingine unaweza kuona Ali anaweza kutoa nyimbo, mimi naweza nisipost. Na mimi naweza nikatoa nyimbo simuone Ali kapost. Wala hamna mtu anamlaumu mwenzio, lakini tukikutana tunapiga story kama kawaida. Sijui umenielewa? Kwa hiyo sisi tunaangalia pale baba eti kazi yangu hiyo. Okay. Kwa sababu muda mwingine unaweza kuposti kitu kama mwenyewe hajapenda uposti, undugu unaweza kuharibika pia hapo hapo. Kwani nilikutuma? Wewe sasa hivi ushakuwa na watu wanakutukana sana, unapostia unajua unaniharibia mfano. Umeona? Kwa hiyo si undugu wetu sisi upo pale pale, tuna stories zetu zile, lakini muda mwingine unaweza kuona natoa kazi hali hasupport. Na watu wengi walikuwa wanasema kwamba wewe unajipendekeza kwa ALIKIBA, ALIKIBA kusupport. ALIKIBA hataki tu kunisupport mimi, anatakiwa support watu wengine. Hata akimsupport Samir, akimsupport Barnaba, manake sasa na kama amemsupport AT, Mimi sina uroho wa madaraka ya kutaka kusikika kila siku kama jogoo. Umeelewa? Lakini mimi na Ali bado still ni friends, na urafiki wetu, ndugu wetu hauwezi kufa. Na wasanii wote wa Tanzania sisi ni ndugu tu, tunakuwa tuna hitilafu za kwenye kikazi kuboresha kazi yetu ili iende kwenda mbali.
Kuna kipindi ulikuwa karibu sana na ALIKIBA, kidizani kama ile team Diamond walikuwa wanamshambulia ALIKIBA kwa maneno na nini, wewe ulikuwa kama unamtetea fulani hivi. Unakumbuka nadhani kwa sababu ni mtu wa karibu sana na ALIKIBA. Hii inamaanisha kuwa timu ile au watu wale team Diamond walikuwa wanamwattack sana kwa matusi au ni vipi?
Yeah, yani unajua kuna kitu kimoja ambacho watu wanashindwa kuelewa. Mshindane kwa sera, msishindane kwa matusi. Muda mwingine watu wanaingiza mpaka wazee. Hata mimi mwenyewe watu washawahi kunitukania mama yangu, mama yangu alikasirika sana. Naambia bora uache muziki kwa sababu mimi sihusiki kwenye mambo yenu, lakini watu wanakutukana wewe. Tukananeni kazi zenu, sio mimi, mimi sihusiki kwenye haya mambo yenu. Umenielewa? Akanikanya kabisa, achana na kuzungumzia stories za ALIKIBA na Diamond, acha kabisa, staki mwanangu. Kama unataka kufanya muziki fanya, lakini achana na hao watu. Umenielewa? Lakini mimi tu ubishi wangu, sababu sometimes mtu akikuuliza swali la Diamond usipolijibu bado mashabiki wataona angalia kimenyamaza kimya, hichi jamaa kina chuki. Umeona? Na ukijibu kama mtu hakuelewa vizuri atasema cheki huyu jamaa lazima mzungumze vibaya. Umeelewa? Kwa hiyo kuna ile namna ya watu tu wanataka kufikisha yale walio nayo, lakini hawajui mfumo upi. Shabiki sio mtu anayemtengenezea msanii wake hitilafu. Shabiki ni mtu ambaye anampambania msanii wake aweze kufika mbali. Sijui umeelewa? Hiyo ndo maana ya shabiki. Lakini mnafiki ndo yule ambaye anapenda msanii wake agombane na watu wengine. Huyo ndo mnafiki. Sasa unaangalia we umezungukwa na wanafiki au mashabiki? Sasa mashabiki wanapenda maendeleo, wanafiki wao wanapenda kelele tu. Kama saizi ukiachia nyimbo mimi wananiambia mwanangu tafuta kiki mtukane msanii yoyote. Sasa mimi nitaanza kunitoka naanza kumtukana mtu mimi mweu. Mziki wangu mimi unahitaji kiki. Mziki wangu mimi unakwenda tu wenyewe. Umeelewa? Yaani wasipopenda binadamu watacheza majini. Basi natosha. Yeah.
Wa mziki wetu usipopendwa na binadamu utapendwa na majini.
Na hayo mnazungumza nyinyi nje hayapo huku, hayapo hivyo, sio reality. Na mimi nilishazungumza siku nyingi sana. Hawa watu hawana ugomvi. Kuna siku mtakuja kuwaona wamekaa sehemu pamoja, mtakuja kushangaa. Sasa maneno yangu ndio huwaga yanafanya kazi. Mara nyingi sana mimi maneno yangu yanafanya kazi, yanaishi. Ndio pale ambapo kina Dudu Baya wanasema "Huyu jamaa mchawi." Sio uchawi, ni tu upeo. Kwamba ukikaa ukiwaza unajua hii itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa kila kitu ni hesabu. Hesabu zako zikiwa mbovu utafeli kwenye maisha, ila ukiwa na hesabu nzuri utafanikiwa. Sio tu Diamond na ALIKIBA kama nyinyi mnavyozungumza, lakini to be honest, 80% ya wasanii wenyewe kwenye roho zao hawapendani kwenye nchi hii. Mimi ni msanii. Nakwambia hivyo kwa sababu naishi nao. Kila mmoja mkubali mwenziwe, kila mmoja mkubali mwenziwe. Kila mmoja anataka kuwa namba 1. Sasa namba 20 ataka nani? Sasa namba 20 basi singekuwepo, ingekuwa mwisho namba 10 tu. Lakini kuna 1, 12 mpaka 100. Mimi mwenyewe nikiwa namba 200 nafurahi. Si nambari. Nikiwa sipo kwenye nambari ndo nitaumia. Hata nikikaa 0 si nambari. Fresh barida. Game liende. Hamkupenda nyote, atapenda majini. Fresh.
Usipenda wenyewe utapenda majini. Eti nataka uniambie, umekuwa kwenye game kwa muda mrefu na of course unaona wasanii ambao wanafanya vizuri, wamewekeza nguvu zao kwenye kupushi muziki wa Bongo Flava kufika mbali Marekani, duniani kwa ujumla. Ningekupa nafasi eti ya kutoa tuzo ya heshima kwa wasanii watatu au wawili, tuzo yako ungepeleka wapi? Kwenye kupushi, kwenye kutoa mchango wao?
P-Funk, Adam Juma pamoja na Mika Mwamba.
Tuzo za heshima.
Tuzo za heshima, yani milele maisha.
Hivi karibuni tumeona wasanii wa muziki, wa bongo, wa movie wakitia nia ya kutaka uongozi wa kuwa wabunge, lakini mwisho wa siku wajumbe wamewapiga chini, wamedondokea pua. Swali hili unalizungumziaje ukiwa kama AT, ukiwa kama msanii wa muziki huu na upo kwenye industry?
Unajua bwana, mimi wange nawaitaga mikurupuko.com. Watu wanakurupuka sana na watu hawaelewi nini, hawaelewi siasa. Siasa lazima ujipange. Sijui umeelewa? Yaani kukurupuka kwa sababu unajuana na waziri, yani huko ni kujidanganya kwenye akili yako. The end of the day wewe ukiingia jimboni na yeye na jimbo lake anaomba kura. Watu wamekurupuka mno. Siasa ni kujipanga na lazima usome huu mchezo kutoka pale ambapo sehemu unapokwenda kuomba ridhaa kwa watu. Sawa? Pamoja na hawa wajumbe tunawazungumzia, lakini wajumbe nao wanaangalia pia huyo mtu wenyewe una aina gani. Sasa mfano Mimi ninakuwa mjumbe. Sasa mimi naenda kumpigia kura Steve Nyerere. Mimi na shida ya kucheka. Yaani mimi na shida ya kucheka yani. Yaani sasa anaenda kuniongoza nini mimi? Yeye mwenyewe misiba tu imemshinda mpaka leo. Misiba yenyewe tu ameweka pembeni sasa hivi hapewi tena. Nikampe jimbo la watu milioni 1 au milioni 2. Akasimamia yule. Kashindwa kumsimamia yule mwanamke aliozaa naye na mtoto, anaenda kusimamia watu. Subutu. Watu wamekurupuka. Sima, mimi nilikuwa naangalia brother, katika watu ambao pia wanapendwa makwao, mimi pia napendwa kwetu. Naweza kwenda jimbo lolote nikasema kwamba okay, hapa naweza nikachukua kura, lakini nimejiandaaje? Naingiaje? Napokelewaje kwanza? Watu lazima wakusome we ni nani. Hizi ni siasa. Siasa tofauti na sanaa. Sijui umeelewa? Ndio maana tumesomeshwa sisi shuleni, kuna somo la sanaa afu kuna somo la siasa. Hii ni political. Wewe umejiandaa vipi? Kwa sababu kuna sera za chama afu kuna sera za mtu binafsi. Sasa wewe unaulizwa tu mtaani kwa sijui mtaa fulani kuna mitaa mingapi, unauliza Steve Nyerere. Wewe unakwenda hospitali, unauliza kuna madokta wangapi wamekwenda kutibiwa.
Kwa hiyo wajumbe walikuwa wanamtega tu.
Wajumbe kazi yao ni kukutega kwanza kwenye busara. Sawa? Wanakuchokonoa. Wanaweza kukuuliza hata jinsi yako umenunua kiasi gani. Wewe habari ya jinsi yangu na kuhusu nini? Kama mwingine kakaangu pale Kawe. Haya, tuache kuwa wanafiki, tuache kuwa wanafiki. Nani ushamwita jina anaweza akakupigia kura? Hakuna kitu cha kukurupuka. Siasa lazima ujipange. Sijui umeelewa? Na mimi nafikiria katika wote ambao waligombania wasanii, kama tukiweko hapa tukianza hata rais hawezi kusikiliza sera zetu. Umeelewa? Tunaweza tukashindana. Unajua pia mtu unabidi ujifundishe historia. Sawa? Sasa yeye Steve Nyerere hata historia ya Iringa hajui. Hajui Abdalla Mkwawa jina lake alikuwa anaitwa nani kabla kubadilishwa jina kuitwa Abdalla Mkwawa na Tip Tip. Alikuwa anaitwa nani mwanzo? Umeona? Haelewi. Hata ukimzoa Tip Tip alikuwa kama nani kwa Mkwawa pale, hajui. Wewe umetoka zako tu huku umekurupuka eti umaarufu wako kwenye Bongo Movie ukawababaisha wajumbe. Wajumbe si watu wazuri. Kwenye nyimbo yangu Vifutundu niliimba, mjumbe ulinambia nikabisha katukatu, katika hii dunia wengine majini watu. Mjumbe mwenyewe ananiambia kuna wengine majini watu. Mjumbe, unajua mjumbe ni mtu sio mtu mzuri. Akikwambia jambo litakutokea.
Sasa ungekuwa mjumbe mle ndani kule kuna Mpoki naye alitia nia, ungempa kura yako kama mjumbe.
Ukurupuka, uenda zako tu pale na ndevu kama unagombea utume. Wewe tulia. Hizi shughuli ni za siasa. Unaenda watu wanapeleka, watu wanashangaa Osama naye anataka nini? Haya mambo toka lini sisi na Osama? Kenda zake pale. Karudi zake kimya, sifu tokomeza zero.
Eti ananifurahisha sana, nakwambia Mpoki anaenda zake pale kama
Wamekwenda pale wote wamerudi. Watu wachekeshaji. Naona marai wachekeshaji ndio wamekuwa wengi. Kuna Pilipili, kuna Mpoki, kuna Steve Nyerere, wote wachekeshaji, kuna Ringo. Sasa sijajua bungeni kwamba wanaona wabunge wananuna nuna, wamekuwa na plan, lakini to be honest wamejaribu. Lakini wajipange kuingia kwenye siasa vizuri miaka 5 ijayo, wajipange kuanzia sasa hivi. Wajumbe ni watu wazuri, ila ukikurupuka watu ni wabaya mno. Yeah.
We ni mtu wa karibu sana na Peter Msechu, na hivi karibuni tunaona Baba Levo anamvamia sana Peter Msechu, anamtania sana. Hivi Baba Levo unamuongeleaje kwanza?
Kumzungumzia Baba Levo si bora hata nimzungumzie shetani ana faida kwangu. Wewe kama mtu anatoka Kigoma anakuja kufuata walimu weupe tu Kinondoni, nafikiri mtu wa maana. Wewe kila sehemu unakwenda Shilole, Shilole. Yaani mtu hata kwenda chooni anashindwa kumwambia Mwenyezi Mungu nilinde na vibaya vya huku chooni. Anaanza kuomba rohoni Mwenyezi Mungu nilinde na wabaya wote wa Shilole. Wewe unafikiri mtu wa kazi gani? Mimi sana mzungumziaje? Si bora nimzungumzie shetani ana faida.
Kwa kumzungumzia shetani na Baba Levo ni bora, ni heri ukamzungumzia shetani.
Bora shetani hata kama kalaaniwa. Bora kumzungumzia shetani, maana utamzungumzia hata kitu hujakiona, lakini unajua namna gani utakitengeneza kwenye picha yako kuliko Baba Levo ambaye unamuona afu hana jambo lolote la maana. Ye yupo yupo tu. Yaani yupo yupo tu hata yani kwanza mimi hata simuelewi.
Nataka uniimbie kwa kanyimbo wajumbe si nini nini, nataka twende nacho kwanza hako.
Wao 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 wajuaji wa kusema, wao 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 wanasema yasomana, ndo maana hawapokewi kwa sababu wanalana. Akosae abanjwe ukucha, akosae abanjwe ukucha. Hodi hodi naingia, nazirejesha salamu, mlango walopitia kupita mimi haramu. Najua mna hamu, ugomvi kwenu tunu, mwenye akili timamu, kugombana kwake sumu. Mnapita pita pita kusema wasoyajua, mnazua zua zua, mwisho hatari sana. Huu mchezo na upenda bure bure, nimefundishwa na babu enzi zile. Nyimbo amegawa kwa Mnigeria, akatengeneza nyimbo yake ya aye. Wamekaa mimi mwenyewe na kufanjia huko. Yaani Watanzania walivyo na roho mbaya. Yaani ni hivi. Raia wa Tanzania huwezi amini. Watu wana upendo mimi sijapata kuona, sikufichi. Wadau wa muziki wa Tanzania ambao nao ni Watanzania wana roho ngumu. Serious. Mimi nashangaa kwa nini Farao anaenda motoni wakati watu wa motoni wako huku. Haki ya Mungu tena. Farao kwa nini anaenda motoni? Watu kupelekwa motoni wapo hapa kwenye nchi hii. Wadau wa Tanzania wenyewe kama Watanzania wanapenda miziki yetu sana. Wadau wa kwenye mziki wanazingua, 50% wanazingua, wachache sana ndo wana ile moyo wa kiubinadamu kwamba tufanye hili ili liende hivi, mwanangu eti bana hivi. Bao la Kete litakiwa kama Sugar Truck South Africa. Mimi sikuwahi kuwa na meneja. Ila kwa mara ya kwanza nilipata meneja 20. Dola 23,000 wanaitaka nyimbo kuinunua. Mimi mwenyewe naomba nichukue dola 1500 ndio utakubali nchi. Hivyo watu walivyo nuks. Kila mtu meneja wangu. Mpaka mzungu anashangaa, una meneja ngapi? 20. Na mimi na meneja kila mtu. Wengine mabraza zangu na waheshimu na wajua kwa majina. Mimi nimekataa lile dili, nikamwambia hamna, bora tusiuze nyimbo, tuachane nao kwa sababu mimi siwezi kuchukua dola 1500 kwenye dola 23,000. Hela nyingi sana. Washikaji wamenimind, wameenda mpaka redioni, ngoma za jamaa msipige na jeuri, anadharau sana. Watu wameanzisha, yani kampeni ikaanza hapo kwamba jamaa muziki wake unakwenda lakini anataka kula peke yake. Sasa mimi tule wote. Lakini sasa mimi ndo napika chakula, mimi nioshe masufuria, nisile. Kwa dola 23,000 kweli nichukue dola 1500 mimi. Nyimbo ya kwangu nimetunga mwenyewe. Wanataka zilobakia wachukue wao dola 23,000. Kwa hiyo dola 20,000 na wachukue wao, mimi 1500. Ah, jamani, wadau.
Tumepiga naye story nyingi sana kuhusiana na muziki wa Bongo Flava, na of course muziki anaujua kwa sababu ameanza nao muda mrefu sana. Najua umekuwa ukimfuatilia hit song zake, ametoa hit song nyingi sana, nyimbo nzuri nyingi sana ambazo tayari umekwisha kuziona, au sio? Mimi ni jirani yako Nicky Tozi, ni follow kwa Instagram account yangu, andika tu Nicky Tozi, unakuwa umetisha. Bila ya kusahau kwenye kamera akasema mwanangu Danson TK, share naye kupitia Instagram account yake ili utishe zaidi, mfollow, au sio? Bana, this is Carrymastory. Share na sisi kupitia YouTube channel yetu, subscribe pale ili utishe zaidi. Mpaka muda ujao tukutane tena, au sio?